Weaponization of narrative. The weaponization of narrative. Wanatumia silaha ya kutengeneza simulizi mbaya kuhusu Tanzania. Simulizi mbaya inayoonyesha nchi yetu ni ya hatari. Wanatumia mbinu ya kutengeneza simulizi mbaya ya Tanzania kwamba ni nchi isiyokuwa salama na isiyofaa. Wanataka wageni wakiwemo wawekezaji, wafanyabiashara, watalii na watu wengine wanaokuja kwa maslahi ya Tanzania waogope kuja Tanzania ili tufe njaa. Na naposema haya situngi maneno. Sisi wote tunatumia mitandao ya kijamii, tunasikiliza vyombo vya habari vikiwepo vya majirani zetu. Wote mtakuwa mmeona kampeni za mtandaoni. Walianza kuhamasisha haki, haki, haki. Sasa kwa sababu wamefikia hatua tuliofikia leo, wameanza kubadilisha mwelekeo. Sasa wanakwenda kwenye lengo walilokuwa wanalitaka. Wanahamasisha tuende tukaharibu njia zetu za uchumi. Wanawatisha watalii. Wameanzisha kabisa na vikampeni kwenye mtandao, watalii wasije Tanzania. Labda niwaulize waandishi wa habari, hivi Watanzania watalii wasipokuja Tanzania, wale madereva wa teksi waliopo kwenye miji, kwenye maeneo mbalimbali ambao wanasafirisha watalii, watamsafirisha nani? Watamsafirisha Mwajuma kutoka Buza kwenda Tandale? Wale mama ntilie wanauza vyakula watamuuzia nani? Wale wanaouza vinyago watamuuzia nani? Wanaofanya biashara mbalimbali za madini, mazao ya chakula watamuuzia nani? Wazazi wetu wote ni wakulima. Mazao yao wakishavuna watapeleka wapi? Vita ya uchumi. Baadhi ya mbinu hasi wanazotumia ni kutengeneza maudhui ya uongo na kusambaza mtandaoni, ili mradi tu watu wapate hasira. Jana nilikuwa naona eti wanachapisha nukuu ya mimi, nukuu ya uongo, eti nimesema watakao nukuu, watakaochapisha, watakaosambaza taarifa ya chombo fulani watakamatwa, watawekewa uhaini. Mimi nimesema wapi? Wanadhani watanitisha nisiseme kuhusu Tanzania? Labda Mheshimiwa Rais aniondoe hapa. Nitasema yote yanayohusu hii nchi na nitawaambia Watanzania ukweli kuhusu nchi yao. Hapo wakishatengeneza hako ka kibango chao, wameshakusanyana makundi kule, wanaanza kucomment pale matusi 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 matusi, kushambulia. So what? Tangu mmeniona waandishi wa habari nimekonda? Nimepungua? Eh? Wamekuja wametengeneza nukuu nyingine, eti Mheshimiwa Rais amesema mwandishi wa habari wa chombo fulani hicho sitaki hata kukitaja ashtakiwe kwa uhaini. Rais kasema wapi? Ni lini Mheshimiwa Rais Samia kamzungumzia mwandishi wa habari au chombo cha habari chochote? Ili mradi tu wamekusanyana huko. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, hasa vijana wangu, wakati mwingine kwenye haya mitandao mnaweza mkaingia mkadhani kuna kundi kubwa la watu, kumbe watu wajanja wa 10, 20 wamekusanyana mahali, kila mmoja ana akaunti za mitandao 200, 300, wanalipwa hapo, kazi yao tu ni kupambisha, kuchochea, kutia fitina, kufanyeje. Hii ni nchi yetu wa Tanzania, ni muhimu tuilinde kwa wivu mkubwa. Naomba Watanzania tukatae kuruhusu mambo haya. Mheshimiwa Rais ameshasema serikali ipo tayari kusikiliza wote wenye madukuduku, wenye ushauri na wenye maswali. Yote yatapokelewa na yatafanyiwa kazi. Hakuna sababu ya kuharibu nchi yetu. Hakuna sababu. Hata mtoto nyumbani ukipishana lugha na baba, au watoto mkipishana lugha na baba, mnakwenda kutafuta moto, mnachoma nyumba ili mkakae wapi? Mkishachoma nyumba mnakwenda kukaa wapi? Mnakwenda kuchoma shamba la mahindi ili mle mawe, ili mle upepo. Mnakwenda kuchoma baiskeli inayompeleka mtoto shule.
ili aende kwa miguu? Natamani Watanzania mtambue kuwa malengo ya watu hawa kutengeneza chokochoko kupitia vyombo vya habari, kufanya uchochezi mitandaoni, kutia hasira watu, lengo ni kuharibu nchi yetu Tanzania. Wanataka kuangusha uchumi wa Tanzania, wanataka kuharibu biashara zetu, wanataka kupunguza watalii ili tukose fedha, na kibaya zaidi ni kutaka Tanzania iadhirike ili washindani wetu wa kibiashara wanufaike. Ni muhimu kutambua hii ni vita ya uchumi kama nilivyosema. Huko kwenye habari, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni njia ya kupita tu, lakini walikokuwa wanataka kufika ndio huku wanakokusema sasa, kwamba tukishavurugana, tumeshatiana hasira na joto limepanda, sasa tuanze kuharibu uchumi, tuanze upya. Tukiruhusu mtego huu utatuathiri sisi wote wa Tanzania. Naomba kurudia kama nilivyosema awali, matukio yale yaliyotokea siku chache na katika miji michache ya nchi yetu, kwa sasa hali ni shwari na Watanzania wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha watu na mali zao wanabakia kuwa salama na matishio yote ya kiusalama yanakabiliwa ipasavyo. Shughuli zetu za kiuchumi zinaendelea vizuri na Tanzania kwa hivi sasa ni moja ya nchi chache ambazo zinakwenda kupiga hatua kubwa za kiuchumi kupitia miradi mikubwa na ya kimkakati inayoendelea na mingine imeanza kukamilika na kutoa huduma. Wengi hawaamini kwamba Watanzania wale Watanzania waliokuwa wanaonekana hohehahe leo wanaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa SGR. Sio jambo dogo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wako watu wanafunga safari kutoka nchi zao wanakuja kujifunza hivi hivi limewezekana kwa nchi hii ya Afrika Mashariki, limewezekana. SGR, tena sio SGR ya diesel, ya umeme, na inafanya kazi vizuri. Na ni vizuri wa Tanzania tujue miradi hii ya kimkakati hii ndio inalaza watu na viatu. Na wale vijana wetu ambao wameingia kwenye kampeni ya kufanya ushabiki wa kuichafua Tanzania wanacheza ngoma ya watu wengine. Mengine wakiendelea kusema tutasema kinachoendelea, sio kwamba hatujui, tunajua. Lakini nataka niwaambie Watanzania, miradi yetu hii SGR inakwenda vizuri, kazi inaendelea vizuri kwa vipande vyote 8 vya kuanzia Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma na Kigoma kwenda Burundi. Tumeshaanza kuvuka mpaka. Sasa hivi tupo katika maandalizi ya ujenzi wa reli mpya. Tunakwenda kujenga njia ya kaskazini ya Tanga Arusha Musoma kilomita 1028. Tutajenga. Waseme wasiseme, tutajenga. Tunakwenda kujenga njia ya kusini Mtwara Mbamba Bay kilomita 1000 ili tuunganishe mzigo kutoka bahari ya Hindi uvuke ziwa Nyasa uende Malawi na nchi zingine za kusini. Hii ya kaskazini tunakwenda kuzifikia nchi za kaskazini zote zilizopo kaskazini kwetu. Pia tunakamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa treni za mjini. Ndugu zangu wa Tanzania, acheni kuharibu nchi. Serikali inakwenda kujenga treni za mjini, na leo hapa nitawatajia. Tunataka tujenge treni za mjini zitakazopita juu katika majiji yetu ya Dodoma na Dar es Salaam. Kwa jiji la Dar es Salaam tunajenga hizi treni zinaitwa monorail. Tumepanga kuanzia kujenga, tutaanza Kawe, Mwenge, Mlimani City, Ubungo, kisha tunaelekea Kariakoo na tutaunganisha na SGR. Tutakuwa na tawi jingine la kutoka Bibi Titi kwenda Moroko kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kisha tutaunganisha Mwenge. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza na tutajenga kila baada ya kilomita 2 tutaweka kituo. Lengo letu kwa Dar es Salaam peke yake tujenge mtandao wa kilomita 160. Sio muda mrefu hapa Dar es Salaam foleni itakuwa ni simulizi. Watu watakuwa wanasema, "Eh bwana, miaka fulani tulikuwa tunakaa tuna banana kama ndizi." Tunakwenda kumaliza. Tutakuwa na treni kama hizi za mjini katika jiji la Dodoma. Tumepanga kujenga kuanzia stesheni ya SGR kwenda mjini, kisha tutaunganisha kwenda Mtumba hadi Chamwino kupitia stendi ya mabasi. Awamu ya pili tunaelekea Msalato Airport.
Lengo kwa Dodoma tujenge kilomita za mtandao wa kilomita 105 za treni za mjini. Mnafikiri watapenda hayo? Sio kwenye reli tu. Tuna kazi inayoendelea hapa kubwa na imeleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na mengine yanakuja. Uboreshaji wa bandari zetu. Bandari ya Dar es Salaam kwa jinsi tulivyojipanga, tunataka mzigo ukifika kwenye bandari zetu Dar es Salaam, Tanga, Mtwara uweze kufika nchi majirani. Bandari ya Dar es Salaam tufikie DRC Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, Zambia na Malawi. Wote mmeona ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam umeongezeka maradufu kwa kuwa tishio kubwa, na hivyo limekuwa tishio kubwa kwa washindani wetu, hasa baada ya serikali kuamua kushirikiana na kampuni ya DP World, ambapo sasa uwezo wa bandari kuhudumia mizigo umeongezeka kutoka kuhudumia tani milioni 21 mpaka tani 32 milioni, na matokeo haya ni ndani ya kipindi kifupi tu cha miaka mitatu. Mapato ya bandari pia yameongezeka. Tumetoka shilingi bilioni 900, sasa hivi tunazungumza makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni moja na milioni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 800 kutoka kwenye bandari. Meli zinashusha kwa haraka zaidi. Muda wa meli kusubiri umepungua kutoka siku 46, sasa hivi meli zinasubiri kwa wastani wa siku 7 tu. Na hapo ni zile meli zenye mizigo mchanganyiko. Lakini makontena, meli ni almost inatoka, ikifika inafunga, inashusha, inaondoka. Mizigo mingi inakuja, na ndio maana kiwango cha mzigo unaosafirisha kimeongezeka. Tumeingia ubia na DP World ambao wanatusaidia kwenye uendeshaji na usimamizi wa mifumo katika bandari ya Dar es Salaam. Tumeokoa gharama tulizokuwa tunatumia kwenye uendeshaji wa TPA, mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari, kwa zaidi ya shilingi bilioni 400. Hizi zote zinaingia huku, tunakwenda kujenga vituo vya afya, tunajenga reli, tunajenga barabara, tunawapatia watu maji, umeme na vitu vingine vingi. Na mengine mengi. Mfano wa juzi tu mmeshuhudia kule Ziwa Tanganyika, tunataka tuunganishe sasa mzigo wa kwenda Kongo, kwa sababu Kongo kuna mzigo mwingi sana. Tunataka tuunganishe mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam, usafiri kwa treni, ukifika pale uvuke kwa meli, ufike kule na kule na kwenye uende kwenye masoko. Juzi siku mbili zilizopita tumeshusha meli moja ya mizigo yenye uwezo wa kubeba tani 2000 kati ya meli 4 ambazo zinaendelea kujengwa pale Karema. Tunataka kufikia kule Kongo. Tukishafikia hapo, bandari yetu itakuwa inateleza. Huku tumejenga meli, mzigo unapitizwa ukitoka Ulaya unapita bila kusimama, unakwenda moja kwa moja. Lengo letu tumejipanga hadi kufikia mwaka 2029 tuhudumie tani milioni 50 kupitia bandari zetu. Sasa hivi tunahudumia kama tani milioni 32. Hata hizo 32 tumeongeza, zilikuwa 28. Huu uboreshaji uliofanyika karibuni tumefika 32, tunakwenda kwenye tani milioni 50 ifikapo mwaka 2029. Lakini pia tumefanya makubwa katika bandari zetu za Tanga na Mtwara. Kule Mtwara tunajenga bandari kisiwa Mgao ambayo itahudumia mizigo yote, inaitwa dead cargo au mizigo, sio neno lake la Kiswahili sio zuri sana. Dead cargo, mizigo michafu, wanasema, labda mtu mwingine anaweza kusema hivyo. Lakini hapa tuna maana ya makaa ya mawe, saruji, bidhaa za chuma. Tunaanza kujenga hii bandari kule Mtwara. Na bandari yetu sasa hivi ya Tanga tumeboresha na kuongeza gati 2, na sasa meli nyingi zinapita Tanga. Hata zile zilizokuwa zinapita bandari jirani, nafikiri mnanielewa, sasa zinapita Tanga. Tulikuwa tunahudumia kupitia bandari ya Tanga tani 400,000 kwa mwezi. Sasa hivi tunahudumia tani milioni 1.5. Mpaka mwisho wa mwaka huu tutafika tani milioni 2. Na sisi lengo letu tunaboresha bandari ya Tanga ifikie uwezo wa kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka. Watafurahi. Kadhalika tumekamilisha bandari ya Bukoba na Kemondo. Bandari ya Mwanza North nayo tunaikamilisha, maana yake mzigo wa Uganda kupitia Tanzania sasa hivi utahudumiwa, tunahudumia kwa 3%, na tukishakamilisha hapo tutakuwa tunahudumia mzigo wa Uganda ambao sasa hivi unahudumiwa na watu wengine, tutahudumia kwa 38%. Unatoka 3% unakwenda 38.
Bandari ya Bagamoyo tunaanza kujenga Disemba mwezi mwaka huu 2025. Tumezungumza sana, imefika mahali serikali imesema tunaanza kujenga. Wawekezaji wakija tutajenga nao, hawakuja tunajenga wenyewe. Mitambo ya kujenga bandari ya Bagamoyo ipo njiani, inakuja. Haya sio maneno tena, iko njiani inakuja. Tuanze kujenga bandari ya Dar es Salaam, na lengo letu bado tunataka tujenge gati 28. 28. Hakuna kulemba, 28, na tutaanza na gati 14. Na niwape tu taarifa ndugu zangu waandishi wa habari, bandari ya Bagamoyo ni kwa Kikinga wanasema ni game changer, ndio itakuwa game changer kwa huduma za bandari katika ukanda huu wa mashariki. Tunajenga bandari ambayo kina chake kitakuwa mita 20. Hii ni bandari ambayo inaweza kupokea na kuhudumia meli kubwa za makontena. Tena tunaweza hii bandari ikikamilika tutakuwa na uwezo wa kuhudumia mpaka meli ya kubeba makontena 25,000. Meli moja inabeba makontena 25,000 Bagamoyo pale. It is a game changer. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mambo yetu sio mabaya. Walioko magharibi kule Kigoma wasije wakafikiri tumewasahau. Tumeanza kujenga bandari ya Kigoma na mkandarasi hivi ninavyozungumza yupo site, anafanya mobilization. Tutaongeza uwezo wa bandari ya Kigoma hadi kufikia kuhudumia mzigo tani milioni 3 ikilinganishwa na sasa ambapo tunahudumia kama tani 600,000 kwa mwaka. Na mkumbuke miradi hii yote inakwenda kuajiri vijana wetu kwa maelfu na watapata kipato kizuri, na tunajipanga kumwaga ajira kama mchele. Sababu uzuri wa kazi za bandari ni kazi zinazotumia watu wengi. Kwenye utalii huko ndio usiseme, wote mnafahamu tulikuwa tumeweka lengo la kupokea watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Tumemaliza mwaka 2024 tumefika watalii milioni 5.3. Mpaka mwisho wa mwaka huu tutawapa takwimu zingine, lakini idadi ya watalii imeongezeka sana. Watalii wanapoongezeka, wote mnafahamu nchi yetu ilikuwa inapokea watalii milioni 2, milioni 1 na kitu, mpaka wakati fulani tumefika 700,000. Sasa tunakwenda milioni 8 ifikapo mwaka 2030. Watalii tunapozungumzia milioni 8 ndio hao hao ambao walikuwa wanakwenda kwa washindani wetu katika utalii, sasa watakuja Tanzania. Kule wanakohama watafurahi. Shirika letu la ndege ATCL tumeliimarisha sana. Tuna ndege 16 sasa hivi. Na wote mmesikia wakati wa kampeni, manake sasa tunaanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kuongeza ndege zingine 8. Shirika letu lifikishe ndege 24. Lakini sio hayo tu. Sasa hivi tuna ndege zetu zinahudumia vituo 29 vya ndani na nje ya nchi. Mpaka mwisho wa mwaka huu tunaongeza vituo vitatu vya kimkakati. Vya kimkakati. Cape Town Afrika Kusini. Unajua tunakwenda Johannesburg tayari. Tunaongeza Cape Town Afrika Kusini, tunaongeza Accra Ghana, na tunaongeza Victoria Falls kule Zimbabwe. Tumeshaona watalii wakishatembelea Tanzania wanakwenda Victoria Falls, na wakishatembelea Victoria Falls wanataka kwenda kwenye vivutio vingine. Tunaweka ndege itakwenda kule, itapeleka watalii kule na italeta watalii Tanzania. Tutaongeza idadi. Lengo letu ikifika mwaka 2030 tufikie vituo 50 vya ndani na nje ya nchi. Na kwa sasa shirika letu linahudumia kwa mwaka kama abiria milioni 1.500,000. Lengo letu ni kwamba katika miaka miwili ijayo tufike abiria milioni 3. Hapa pekee tumepiga hatua, tulikuwa kama 800,000, tumefika milioni 1.5, tunakwenda kwenye milioni 3 miaka miwili ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mambo haya ni mambo makubwa yanayobeba uchumi wetu. Ukiangalia kampeni zinazofanyika sasa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari ni kwenda kuyapiga haya. Tukose pesa, tukose dawa, tukose maji, tukose umeme, tukose barabara, tuhangaike.
Na sasa hivi uchumi wetu unakuwa sana. Wastani wa ukuaji mpaka mwisho wa mwaka huu tunapanga kufika 6%. Tuko kama 5 na kitu kwa sasa, lakini mpaka mwisho tutafika 6%. Tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni, dola za Marekani.